Ni rafiki yako Masika. Leo nafurahi sana na nasisimkwa kidogo na mwili. Unajua kwa nini? Kwa sababu baadaye kidogo nitapata fursa ya kununua bidhaa za Afrika kama vile kahawa na sosi ya pilipili hoho. Nimepata habari kwamba mabalozi wa nchi tano za Afrika watatangaza bidhaa za nchi hizo kupitia mtandao wa Internet kwa njia ya moja kwa moja, yani mubashara. Na wanunuaji wa China wataweza kuagiza bidhaa hizo moja kwa moja katika kipindi hicho cha mubashara.
Benin.
Ethiopia, the land of origin.
Rwanda, South Africa,
Tanzania.
Mambo, sasa nasisimua sana kwa sababu baadaye kidogo naweza kupata fursa ya kununua bidhaa kutoka Afrika. Sasa mnaweza kuona warembo hao. Wao watakuwa watangazaji wa mubashara leo.
只要
49，4块9，太便宜
就平均一包只要太便宜了。
Sasa tunaweza kuona ni balozi kutoka Tanzania, ni Bwana Mbelwa Kairuki. Na sasa anajulisha kuhusu Tanzanite.
Tansanlang Tanzanite is only found in Tanzania. It is one of the very rare gemstones. It's good to have it for investment or for collection.
Naipenda sana. Wakati nitakapofanya sherehe ya kufunga ndoa lazima nivae Tanzanite. Dang, dang, dang. Leo nimeshapata moja kati ya bidhaa nilizoagiza katika mubashara wa siku ile, na hii ni kahawa kutoka Rwanda. Kweli napenda kuonja kahawa kutoka nchi mbalimbali. Kwa hivyo pia nimeshaagiza kahawa kutoka Tanzania na pia kutoka Ethiopia, lakini leo imefika ni kahawa kutoka Rwanda. Kweli naona furaha sana. Na nitasubiri kahawa nyingine kufika nyumbani kwangu. Na pia nataka kusema ni kwamba siku hizi kufanya manunuzi kwenye mtandao wa Internet kweli imekuwa mtindo mpya hapa China, hasa ni kupitia njia ya moja kwa moja, na mauzo kwenye mtandao yamekuwa makubwa sana. Nafikiri hii pia imetoa fursa nyingi zaidi kwa bidhaa kutoka Afrika kuuzwa hapa China. Kwa hivyo naomba kuuliza, unataka bidhaa gani kutoka Afrika ziuzwe hapa China kwa njia ya moja kwa moja? Hebu niambie na kutoa maoni yako hapa. Na inawezekana mara ijayo bidhaa hiyo kweli inaweza kuuzwa hapa China kwa njia ya moja kwa moja kwenye mtandao wa Internet. See you.